Unatembea actually, sio leo unajifungia.
Mm.
Yeah.
Nataka uniambie mwanzoni ulipoambiwa unasafiri, yani ilikuwaje? Yani
Ah, sidhani kama kwamba najisikia vibaya actually. Yaani kwamba sasa visa imetoka, yaani nilikuwa na furaha sana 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 kwamba sasa ngoja nitoke nje.
mm.
Kuna ile sasa ngoja sasa naenda Ulaya, acha hiyo, acha sasa.
Mm.
Lakini kuna vile mipango yangu nilikuwa na kiangalia mshahara utakuwa mzuri nini hivyo. Ya, lazima kila mtu afurahi. Yaani acha ile kwamba naenda Ulaya tu naenda kushangaa magorofa sijui nini.
Eh.
Hapana, lakini ile kwamba sasa mipango yangu, ndoto zangu ya ipo, nimekuja nimepambania na inapambania, inatembea taratibu taratibu, japo si yote sasa imekamilika, lakini taratibu taratibu tunafika, mwanga nauona.
Mm. Na gharama zilikuwaje labda hapo kutoka hapa ni kubwa?
Gharama ni kubwa, gharama bwana, kwa kweli ni kubwa sana sana, lakini kwenye nia, Waswahili wanasema penye nia hapakosi nini, si penye njia hapakosi nia, si penye nia hapana njia, hivyo hivyo, lakini penye nia pana njia. Japo gharama zilikuwa kubwa, unajipambana, unajibana, unaomba huku na kule, unashirikisha wazazi. Mi mshua alipambana sana, yaani nisipomtaja popote nitakuwa namkosea sana, lakini mshua wangu bwana alinipambania sana, like 70% ya cover, kopa sehemu huko, basi kuja huku naanza kupokea mshahara taratibu taratibu, na mimi ndo nikarudisha mpaka deni limeisha.
Mm. Eh. Kwa mm. Mm.
Alhamdulillah, sasa hivi tunaendelea na maisha mapya.
Na ilikuwa kama shilingi ngapi? Ama
Karibia kama milioni 10 na hivi 11 something hapo,
mama 10.
ni hela nyingi sana,
Ah! Sio mchezo.
lakini penye nia pana njia. So mtu kama ana mpango kweli wa kutaka kutoka, hiyo kauli ya Waswahili kwamba penye nia pana njia ni ya ukweli, ya ukweli kabisa.
Mm. Mm. Na hizo zilikuwa ni za nini? Za nini hizo hela unampelekea, yani unampa nani? Au mchakato labda nauli na nini ilikuwa?
Mchakato ulivyo ni kwamba kwa sisi ambao tuliomba, kwa sababu tuko wengi walifanikiwa kufika kwa Morogoro pale pana maajenti ambao wanashirikiana na maajenti wa huku tulipo.
Mm.
Huku nipo
Yaani mliomba kazi, si ndio?
yeah. Kwa hiyo unaenda pale unasubmit maombi bwana, unatuma vigezo vyako vyote.